Ni aje ni aje mambos. Hope mko fiti. Leo chai nayo ni thermos mbili, so sit on your screen. Tap tap guys. Juu leo udaku iko on the top with handle kimnyoo. Boom.
Mambo za madei za maazu, mko fiti, mko fresh, mko chonjo, niko afya mazee bana jo. So mi mazee, before kasi waste time, naenda direct to the story of the day. The year is 2017, location 1960. Kwa wenye wajui 1960, my people. Ah, yeah. Kayole hapa hivi, Kayole kulikuwa district moja hatari pale hivyo inaeleweka na crime. Crime iko top, vijana ndio hao madre wako. Unaona vitu, yani kitu Kayole inajulikana nayo ni vitu zile risky risky, like ukiingia Kayole kama we si msee wa Kayole unajua mambo kule hivyo jo ni kumoto. Na kama si kumoto ni kufire. So my G's, kulikuwa na vijana wawili pale hivyo walikuwa ngawa hatari sana upande ya thieving crime, walikuwa wakora videadly bana pale hivyo. So waliintroduce boy moja msafi pale, alikuwa tu kijana mwenye kujituma, anaenda mboka yake, anaingia mjengo, anapiga sukuma mjengo yake polite. Akitoka mjengo jioni tu anaingia kawaida mboka yao ya 1212, oe kuja kusanya tupeleke idhaa, then tutatoka na vitu zetu. So kuna siku walifika place wakasema, ai manzee, tumekuwa tukipiga gig rahisi rahisi, hazileti do, hazina hivyo do mob, hazina kichele. So plan ni tutoke hapa tutembee hata kama ni Runda, tupige 1 2 1 2 tujue how Runda inakaa manzee. So people manzee walitoka hapa, my people, hao watatu wakiwa wawili, tunaweza wapea jina, tunaweza waname, tuwape Jonte, tuwape Kimani na Otieno. So Otieno ndiye alikuwa head ya hao wasee. Before niendelee mazee, kwanza acha nipige sip ya Coke. Okay, back to the story. Hao wasee akina Jonte, Jonte nani? Jonte kama na OT walikuwa pale hivyo wasee hatari sana kupiga shughuli zao hatari, walikuwa wanapiganga shughuli zao. Waliamua acha tutoke hapa, hata kwa tutaishi kukula hizi rahisi rahisi, hizi ndogo ndogo zinakuwa ni tamu, lakini ndio kidogo tu tupige hata biz moja hatari tunajua tena tuibe kwa kijamse, tutoke na fridge, tutoke na TV, tutoke na electronic aibu zote, at least tuone ipate nini kichele kisafi. So my G's mazee wakatoka wakapiga shughuli moja hatari, wakaenda waka succeed wakati walipiga hiyo scene ilipigiwa wapi? Ilipigiwa Donholm. So Doni ilikuwa tu ni rahisi, walienda wakapata msee bana, hata hayuko kwa keja, wakachukua things na waka left. Wakati walienda wakauza, wakapata wako na shika doki inashikika vizuri, so hawako na ile time ya kwenda kushika nyongolo na hiyo time ya kwenda kushika ule msee nyongolo na kuchukua tenje hawakuwa nayo, juu walikuwa wameshajiintroduce kwa wamejiintroduce yani kwa ile yani wanataka kupiga gig big big. So day moja wakaplan, wakakuwa wakipiga utero Runda. Wakapata kuna wakapiga investigation yao safi, wakafika pale hivyo Runda wakapata kuna mshoshde kumbe anakaga peke yake. So huyu mshoshi itakuwa ni easy, ako na vitu hatari hatari pale hivyo, ako na fridge, ako na TV, like ako na electronics kibao. Tukienda tupige ile gig pale, tunatoka tu block. Shosh ndio alikuwa na vitu za gold, alikuwa na silver. Masling zake alikuwa anavanga tu ma earring zake za gold. Like hakuwa anavaa kitu mboi. Shosh hakuwa mzee, alikuwa na miaka 50 something. So alikuwa like bado tu ni Shosh Gen Z, ako na nguvu. So time walisema ni kufika kwa ile shughuli, walichomoka na wakaenda. Na wakafika, walipiga okay, shughuli yao ilikuwa ni ya walikuwa wapige shughuli yao saa 7 usiku. So hiyo time security obvious wamedoze. Hakuna security inakuwaga on saa 6 saa 7 usiku. Hiyo security huko Runda walikuwa wameshazima. So job yao ilikuwa tu ni rahisi kuingia, kuchukua na kutoka. OT ndiye alikuwa head. So OT akaenda akapita pia familia yake, mimi mnajua ni aje? Mimi nimekuwa dhaga, nimekuwa mkora manzi. Alikuwa na okay, alikuwa na mtoi na wife. So alikuwa anasema, alienda akaambia wife wake, So manzee, mimi nataka ufanye hivi, ambie tu mkidi wangu mimi nilijaribu, nikienda tu I make it, mimi manzee na watu wa block, but nikienda tu bahati mbaya kiumane, manzee ambia mtu wangu nilijaribu, at least niko narauka asubuhi na mapema naenda kupiga shughuli moja safi, na time ilijipa, okay, time itajipa, mimi na watu kwa block na tunapiga shughuli safi ingine, tunaondokea, naondoka kwa crime, tunaingia tunafungua mboka, tunaanza kusukuma mboka tukiwa wasee ngapi? Mimi na wife wangu. So OT time aliambiwa wife wake hiyo day ndio walikuwa wanaenda kupiga hiyo mishoni kwa Shosh Day. So Shosh alikuwa msee wa church. Hiyo siku ni kama tu days ziligongana tu. Hiyo siku hakuwa na usingizi. Shosh akasema juu sasa mambo imekuwa ni kibao, wacha tu mimi nisome ka Biblia kangu hapo hivi tu polepole. Shosh anachambua Biblia anaona hii verse ya John hainibambi. Hii kitabu ya John hainibambi, acha tutoke kwa kitabu ya John tuende kwa Luke. Atoka kwa Luke anaona Luke, kuna venye ibambi bambi, tuende kwa Genesis. So alifika kwa kitabu fulani inasema Jesus atakam kama mdagi, kama mkora. Na ukumbuke hiyo ndio day akina Jonte, akina Kama na OT ndio walikuwa wanatembelea Shosh. Na Shosh kwa Biblia alikuwa anasema hawa wasee watakam kama wakora. Around saa 7 hapo na 15 hapo. Ilikuwa ni masaa ya saa 7 hapo usiku na 15 ndio hiyo shughuli ilikuwa inapigwa na kina Jonte. Jonte wakakomboa ndaye wakaenda. Time walifika tu hivi Runda kwa huo mshoshi, wakanoka, kafinya bell. Shosho akashindwa, rada, nani hao wamenitembelea hii masaa? Mimi sikuwa na expect mgeni at this time. Akina Jonte kumbe ndio wamemtembelea, wamsalimie at least wajue wewe Shosha anaendelea. Ai, kwani wewe ni falo ukiamini hivyo? Jonte walikuwa wamekuja kupiga shughuli yao safi pale hivyo, kupiga mission. After mission chomoka. After mission wewe beba vitu zako piga, wewe piga shughuli yako safi. Oti alikuwa ameamua, kumbuka tu Oti alikuwa amesema this is my last deal mimi napiga. Nikipiga hii deal I'm very sure, walai walai, nikikwambia ati Jonte atarudi kwa crime nitakuwa nadanganya. Jonte alikuwa amesema nani, Oti alikuwa amesema akitoka akipiga tu hiyo shughuli ya crime atatoka tu hapo aende yake mboka yake safi, aeke mama mboka yake safi na atoke kwa crime. Ni kama shetani aliwatembelea usiku. So Jonte, so nani, okay, so Oti, Jonte na Kama wakati walifika pale hivyo wakafinya tu bell hivi, Shosha hakuhesitate, alifungua mlango. Shosha akafungua mlango akawakaribisha. Akapata ni wadhagi, akaona yeye manzee yenyewe hapa mmenipata rahisi. Shosha akaingia kitchen akawaambia, hey, my people, msichoke, don't, usichoke, mbona uchoke? Wacha hata niwasaidie, acha kwanza niwapikie chai na niwape mkate, at least mkuwe na energy ya kufanya nini, ya kufanya shughuli. So mjango akaenda pale hivyo akafanya shughuli yake one two one two, Shosh Day akapika chai, akawakaribisha na chai, akawapea hadi mkate. So Shosh alikuwa msee at least tu ndio amake huo mkidi tu aishi fiti. So tuachane na hiyo story yote ya at least aishi fiti, achane. Wanaripota hawachelewangwi. Ndio wale pale hivyo 911 wako pale hivyo, oe ai rada Jonte ai oh si Jonte ni OT OT rada OT OT amegenya pale kwa news saa 1 asubuhi, early in the morning. Usahau nani hajafika mtaa, ashaenda heaven. Okay, sijui kama alienda heaven hapo pengine sijui. Mtoi alikuwa wa 2 years and a half hapo hivyo, so like an obvious anajua sura ya babake pale kwa news. Hebu guess nani anaonyeshana pale kwa news? Ai, ndio OT. Ndio saa OT, ndio saa mtoi wa OT anaambia bibi ya OT, "Mom, mom, mom, come and see my father." Mama yake ako like, "What? Manze, why Msee mwenye nilikuwa na expect atanijengea tu, atanisaidia kule huu mkidi, at least ataniwekea mboka. Ndio pale kwa news. Hayuko kwa news akigadhiriri ati akisoma news. Hayuko kwa news ati akiua, ati akifanya ati alifanya kitu mzuri. Msee alipigwa gunshot. Alipigwa shot ya kichwa. Headshot. Na hivyo ndivyo OT stori zake ziliisha. Wife wake pale hivyo akaomboleza, akapiga magoti, akauliza Mungu, mbona ukata ungeacha apige hiyo shughuli moja safi, afunge hiyo story, ikuwe tu ni the last thing anafanya kwa tu, ikuwe ni the last crime anafanya tu kwa hiyo shughuli. But OT unfortunately, mazishi yake ilifanywa na bibi yake sahi as we speak aliolewa. So unatoka shimo, tunaenda tunafanya, tunatafuta kitu ingine ya maana tunafanya, na tunaoga, tunarudi soko, tunapata msee. Na hata nikubambe, unajua nani alimuoa? Ai. Ai. Jonte alicheza kama yeye. Ai. So wadau wazee, ai, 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 wazee, it's been real. Tumepiga shughuli moja safi. Ai, hiyo story nayo ilinijengea. So mazee, big up pale hivyo Kodi ndio mwenye hii story alijenga, alinibamba mbaya mazee, nikasema unajua ni aje, ah, hii story lazima ni share. Ai, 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 Jonte ni hakuna mzee. Ushajiuliza mbona majonte waukua hivi? Ai. Hiyo story ilinibamba. So Jonte anajibamba na wife wa OT. OT akiwa pale hivyo alikataa ugali. Jonte anawekelea na bembelezi. So mazee, see you next time, same place, same time. Sijapandisha jina, jina ni Kimnyoo, Thermos ni mbili za Ngiai. Na situpatane next time.